Lango lisipoombewa linaweza kuzaa mapooza. Lango lisipoombewa linaweza kufungwa. Yes, lango la neno la Mungu linaweza kufungwa, lakini adui anaweza kalimanipulate. Unauliza, mtumishi, imekaaje? Shetani wakati anapambana na Yesu, wakati Yesu akiwa katika hali ya kufunga siku 40, shetani anaonekana akizungumza na Yesu akimjaribu. Na moja kati ya majaribu aliyomjaribu, sio moja, mawili matatu. La kwanza kabisa alimjaribu kwa habari ya kupima kama Yesu atakuwa na kiburi kwa habari ya chakula. Yesu akaswitch kwenye maandiko, akasema imeandikwa, mtu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Shetani alivyoona kwamba Yesu ametumia neno, shetani naye akatumia neno kummanipulate Yesu. Baada ya hapo tunamwona shetani naye anasema ime. Manake nini ninachotaka kusema? Usipoomba kabla ya kusoma neno, neno hilo hilo unaweza ukapata tafsiri mbaya na ukajikuta umekuwa manipulated. Kuna watu wamekengeuka kwa sababu walisoma Biblia kama gazeti. Sikiliza, unaweza ukasoma Biblia ukawa kama Mazinge. Wangapi wanamjua Mazinge? Ha? Unasoma ili upate cha kubishania, usome ili uelewe uende mbinguni. Mazinge, wale watu wamemeza Biblia, wamesoma Biblia, wamemeza maandiko pengine kuliko Wakristo wengi, lakini hawakusoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Neno lile lile wanalitumia kumanipulate baadhi ya watu. Neno hilo hilo la Mungu, kama hautaongozwa na Roho Mtakatifu kulisoma, linaweza likakutengenezea kiburi. Neno hilo hilo la Mungu, kama hautaongozwa na Roho Mtakatifu kulielewa, linaweza likakufanya kuwa mzinzi, linaweza likakufanya kuwa mlevi. Usiniulize mtumishi imekaaje, rudia part 4 uende ukaangalie nilifafanua. Na mahali maandiko yanasema mpe kilevi aliye karibu na kupotea. Sasa usiposoma lile, ukisoma lile andiko bila msaada wa Roho Mtakatifu, kitu gani kinachozaliwa kwako? Unazaliwa ulevi. Unasahau kwamba Agano la Kale hawakuwa na Roho Mtakatifu. Agano Jipya tunaye Roho Mtakatifu. Manake sisi hatutalewa kwa mvinyo, sisi tutalewa Roho Mtakatifu. Na ndio maana hata wewe ukijazwa Roho Mtakatifu unakuwa kama mlevi, unaongea maneno yasiyoeleweka kama mlevi, unakuwa na ujasiri kuliko mwanzo kama mlevi. Mlevi akilewa naye anakuwa na ujasiri. Unajikuta unaanza kuimba nyimbo za ushujaa na ushindi ukimsifu Bwana. Walevi nao wakilewa wanaanza kuimba. The same alcohol does to people, the same Spirit of God does to his people. Kama inavyofanya mvinyo. Sasa katika Agano la Kale walilewa kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa hajaachiliwa. Unaweza ukaniwekea hilo andiko tafadhali? Sasa kuna mtu anaweza akasoma hili andiko, ni neno la Bwana, lakini likamfanya akawa mlevi asijue. Kwa tunahitaji Roho Mtakatifu wa kutuongoza na kutupa hekima ya kutambua kwamba hili andiko lilinenwa katika nyakati gani na liliandikwa kwa ajili ya nani. Otherwise unaweza ukabeba kila kitu, ukabeba andiko kama logos na likakupoteza. Sema amina. Mtume Paulo anamwambia, asante. Mtume Paulo anamwambia, nafikiri ni nani? Ni Timotheo, ni Tito? Anamwambia unywe mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuoneshe hapo. Haleluya. Unaposoma neno tumia Roho Mtakatifu. Niwekee Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Mpaka kwenye Agano Jipya imewekwa remakota ya mashekete. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Hebu tuangalie ubaoni pale. Control room wanavyotokea haya. Anasema katika Timotheo sura ile ya 5 mstari wa 23, anasema tokea sasa usinywe maji tu, Lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa yako ya kupatayo mara. Hiyo mvinyo ni pombe kali kwa ajili ya tumbo. Sasa, asante. Watu wote watumie mvinyo kwa ajili ya matumbo yao? No. Haya, tuanze kutumia pombe tu, tunaweka bia hapo. Mtu akija hapa tunaweka labda zile ngumu, zile bia ngumu, zile pombe zile ngumu kumeza, zile nyeupe, sitaki kuwafanyia matangazo. Tunaweka pale, au vipi bwana? Alafu tunasema haya, wale wenye changamoto za amoeba kwenye matumbo, kipiga ile wanakauka bakteria. Kwa tusihangaike kuombeana wakati Mtume Paulo alizungumza. Kuna mvinyo ile pale, mkimaliza mnapiga pale. Au tunaanza maombi ndio ibada inaenda. Tutaelewana? Itakuwa tukiwa tunaendelea kuhubiri, wengine kule wanataniana, wengine wanacheka, wengine wamelala. Wengine wanaanza kuimba nyimbo zao za kwao. Si ni kweli? Lakini yeye aliambiwa, watu wanatakiwa kuelewa, yeye aliambiwa anywe kama dawa. Swali langu ni nani ambaye anavitumiaga vidonge kwa ajili ya starehe? Manake vidonge ni dawa kama dawa, si ndio? Manake aliambiwa anywe kama dawa, lakini kuna watu wametumia hilo neno kwa ajili ya kupiga vyombo. Kuna watu wanatumia neno la Yesu alivyokwenda kufanya muujiza Kana ya Galilaya, muujiza wake wa kwanza kwenye yale mabarasi, alivyogeuza ile waini, yale maji kuwa mvinyo, kuwa, tena wanasema divai. Hem tuwekee tuone ni divai ni mvinyo. Kuna tofauti kati ya divai na mvinyo. Unajua watu they don't understand. Mvinyo ni ile ambayo inakuwa fermented, inakuwa imechachwa. Divai walikuwa hawana Kiswahili cha kuandika sharubati. Nani anaelewa maana ya sharubati? Sharubati ni juice. Ile ilikuwa ni zabibu ambayo imekamliwa pale pale, ambayo haijachachwa. Lakini watu wanasema alitengeneza divai. Divai, do you know the meaning of divai? Hallelujah. Harusi ya Kana ni sura ya pili ya kitabu cha ni Injili ya Yohana nafikiri. Mwanangu uko slow sana. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi watu wa media mwanze kusoma neno. Ni sura ya 4, sura ya pili. Anasema mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Ehe. Emrudi kuanzia mstari wa 9. Nafikiri hii ilikuwa ni mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Emuanza. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kulikuwako na mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila mmoja lapata kadiri ya uzio 2-3. Aha. Anasema Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji, nao akayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Twende. Anasema naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, sio mvinyo, yamepata kuwa divai, wala sijui ilikotoka, lakini watumishi wake walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza okay, tuendelee. Angalia jibu la mkuu wa meza, nataka tulisome hapa nikupe tafsiri yake leo. Twende mstari wa 10. Anasema akamwambia kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema. Kwanza huandaa divai iliyo, unaelewa maana ya njema? Njema, unaelewa maana ya wema? Njema. Njema haina gasia gasia, haina ukinywa kama una meza viwembe. Ukishaanza kuona unakunywa na kuchoma choma inakualuza kwenye koo, imeshachanganyiwa gasia. Manake njema. Anasema akamwambia kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, Ndipo huleta iliyo dhaifu. Unaelewa maana ya iliyo dhaifu? Ngoja, acha hilo andiko hapo silitoe. Sikiliza. Chakula kikilala kikachacha, kikiharibika, tunasema kimeshakuwa dhaifu, hakifai kwa kuliwa. Kuna mahali unanielewa? Manake ile iliyolala inaitwa dhaifu kwa sababu imeanza kuchachuka ya jana, ya juzi. Hii ni mpya ya leo. Manake hii ni divai, haijageuka kuwa mvinyo. Manake Yesu hakutengeneza pombe. Halo! Lakini watu wanatumia neno la Mungu hilo hilo, wanapiga vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali ukienda kupiga vitu vyetu, meza ya Bwana ile unaweza ukapiga mwanangu, ukizidisha kikombe unatoka una lizimu. Ni kweli, unakuta piga unasikia kauchachu fulani, wameivundika. Yaani ukipiga hilo na ukilinganisha unaweza ukapiga unaweza ukahisi unapiga maji meupe. Unaelewa maji meupe? Yale maji meupe ambayo unakuta kuna bouncer kainua mikono juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi hatutakiwi kushiriki ambayo imechachuka iliyo. Anasema watu huandaa divai iliyo njema hata watu wakiisha kunywa sana. Manake kawaida watu wanaanzaga na vitu ambavyo sio vikali kwanza. Ndio maana anasema wakisha kunywa sana, manake iliyo njema haina kilevi, ndio inaoweza kuwafanya watu wakanywa sana kwa sababu haina kilevi. Wakisha kunywa ndio inaletwa sasa ya jana iliyolala. Tumeelewana watu wa Mungu? Ndio maana maandiko yanasema katika Agano Jipya, msilewe kwa mvinyo kulimo na ufisadi. Hawajakwambia usilewe kwa divai. Tofautisha divai na mvinyo. Mvinyo ni zao la zabibu ama kimea ambacho tayari kiko fermented, kimechachwa. Kwa hiyo tafadhali msimsingizie bosi wangu, Bwana wangu Yesu Kristo kwamba alitengeneza nini? Bia. Hapana. No, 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 no. Usifanye makosa hayo na usiingie kwenye huo mtego. Yesu alitengeneza divai, hakutengeneza mvinyo. Labda waje wageuze maandiko. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Watu wa online, kama umeelewa type nimeelewa, nimeelewa. Usinywe bia mtu wa Mungu. Kwa hiyo lengo langu ni nini? Lengo langu nilitaka kukuonesha namna ambavyo kupitia maandiko neno la Mungu hili hili kama halitaombewa adui anaweza kalitumia kaliharibu. Nikakwambia namna ambavyo akina Yakobo alioa mtu na dada yake. Haikutosha, akaoa mpaka wafanyakazi wao wa ndani. Na mbele za Mungu haikuonekana kama ni kosa. Nikauliza, vipi na sisi tuoe wadogo zake na wake zetu au dada zao na wadada wa kazi vipi? Kwa sababu hatuoni kwa Yakobo kama ni kosa. Sasa kuna watu wamepata uhalali na uzinzi umepita ndani yao kwa sababu waliangalia huku. Kuna mtu anataka na yeye aoe, kwa sababu tukimzungumzia Suleimani kuoa wanawake wengi, Suleimani alioa wanawake 1000, masulia 300, wakeze walikuwa 700. Na hatuoni Suleiman inatajwa kwamba kuwa na wale wanawake 1000 ilikuwa ni dhambi. No, isipokuwa dhambi ya Suleiman ilikuja pale alipoabudu miungu ya wakeze. Baada ya kuabudu, kwa sababu walitoka kwenye mataifa mbalimbali, walikuwa na miungu. Kwa alipoifanyia ibada ile miungu, ndipo liligeuka kuwa abomination, iligeuka kuwa chukizo mbele za Bwana. Swali langu ni je, na mimi niongeze wake sasa hivi, mama mchungaji, utanielewamo wewe?
Au patachimbika. Sio mchezo. Sasa nisikilize vizuri. Nikakwambia katika Agano la Kale, nikakwambia walikuwa wanaoa, lengo sio, walikuwa hawaoi kwa kupenda, kwa mapenzi. Walikuwa wanaoa kwa deals. Yaani kuoa, mtu anaoa kwa lengo la kufanikisha mambo yake ya kiutawala na kifalme. Kwa anahitaji awe na wanawake wengi, azae watoto wengi, aweze kumiliki. Kwa sababu himaya ilikuwa ni kubwa ambayo inatakiwa kumilikiwa, na wanaoaminika ni watoto wa uzao wako. Na by the way, mfalme atakayetoka ni yule anayetoka kwenye viuno vyako. Kwa zamani walikuwa wanaoana, bana vipi? Ameoa, huwezi kuzaa, anaoa mwingine. Kwa sababu kuzaa ilikuwa ni dili. Nilikukumbusha hii kitu. Na nikakwambia uzao ilikuwa ni dili katika Agano la Kale. Ndio maana ilikuwa mtoto wa kiume akifa kwenye familia, alioa na kabla hajazaa yule mke wake wanamrithi wadogo zake, na wanazaa naye wadogo zake au ndugu zake wanamrithi kwa lengo la kumuinulia ndugu yao uzao. Manake uzao ulikuwa ni wa muhimu, na especially uzao wa kiume. Kwa walikuwa hawaoi kwa starehe kama ambavyo leo watu wanaoa. Walikuwa wanaoa kwa ajili ya kuongeza uzao na utawala. Watu wanatakiwa wapate ya maarifa. Kwa huwezi kuwaiga. Na by then walikuwa hawaoi kwa sababu you are very beautiful. Ah, wewe ni mrembo sana. Anaoa na urembo wako, kama huwezi kuzaa analeta mwingine. Sisi tunaelewana watu wa Mungu? Kuna mahali tunaelewana. Kuna mtu mmoja ananielewa. Utasema mtumishi imekaa vipi? Nenda kasome kwa habari ya watoto wa Yuda. Wa kwanza yule mbaya alikuwa anaitwa nani? Onani? Ile habari siwezi kusoma hadharani, ni ngumu kidogo. Nenda kasome tu kwa habari ya watoto wa Yuda. Story yake namna inavyofafanuliwa kwenye Biblia ni ngumu kidogo. Namuona mama mchungaji anatikisa kichwa. Kwa hekima tuko tumechanganyikana hapa na watoto wadogo, hatuwezi kusoma ile habari. Lakini nenda kasome. Wale watoto, wale ndugu, baada ya mtoto wa kwanza kufariki, wale wengine wakakataa kumuinulia ndugu yao uzao, Mungu akawaua. Manake unatakiwa uzae na huyu. Yaani kama mimi kakaangu labda hatuombei, ameondoka, mimi natakiwa nimrithi mke wake. Sio nimrithi kwa mapenzi, ni lazima ili nizae naye. Akipata mtoto wa kiume, yule mtoto sio wa kwangu tena, ni mtoto wa kakaangu. Kwa hiyo atainuka kwa jina la kakaangu. Kwa kakaangu anakuwa na urithi, anakuwa tayari ameacha mrithi. Mmeanza kuelewa sasa kwa nini walikuwa wanaoa wanawake wengi? Kwa sababu walikuwa na uwezo wa kuoa mwanamke kazaa watoto wa kike watupu. Anayetafuta wa kiume, kwa lazima atafute wa kiume, na wanazaa sana mpaka atakapopatikana aliye sahihi, kwa sababu wengine wanazaliwa vivuruge. Kuna mahali tunaenda sambamba. Ha? Kwa walikuwa wanafanya kwa mission. Walikuwa hawafanyi kwa starehe wala kwa tamaa. Kasome. Ndio utakuja kugundua kisa cha Daudi, I mean cha Yuda. Mtoto yule wa kwanza akafanya vya kufanya, Mungu akamuua. Mzee Yuda akaogopa. Alikuwa amebaki mtoto wake mdogo wa mwisho anaitwa Shela wa kiume. Akasema Shela hato, akasema ngoja kwanza akue. Kale kadada kakaenda kakajigeuza kuwa kakahaba, kakaja kakatembea na baba mkwe. Kakazaa watoto hao wawili wanaitwa Peresi na Zera. Yaani watoto mama ni mama, alafu baba ni baba babu. Yaani babu ni baba. Kizaazaa. Alafu humo ndimo alimotoka Yesu sasa. Ndio ukoo huo walikotoka watoto Peresi na Zera. Kasome kwenye ukoo. Kuna mahali tunaenda sambamba watu wa Mungu. Kwa walikuwa hawaoi kwa starehe, walikuwa wanaendelea kugain ufalme. Mimi nimesoma kwenye historia namna ambavyo wafalme walikuwa pia wana gain power, wana gain klani zao. Ilikuwa ni pamoja na kuoana.
Anaamua kumwoa binti mfalme mahali fulani ili aendelee kutanua ufalme wake. Na ndio mbinu ambayo Suleiman aliitumia. Suleiman kuoa wale mabinti wengi ilikuwa ni kutanua nini? Ufalme wake. Lakini mfalme ambaye hakupigana vita alikuwa Suleiman, kwa sababu alikuwa the guy of wisdom. Yeye alichoamua ni kuoa. Kwa alioa kwa Wafilisti, alioa kwa Washami, kwa Wamisri, alioa wake 1000 kutoka mataifa mbalimbali. Kwa wale wafalme walikuwa hawawezi kupigana na mfalme Suleiman kwa sababu ni mkwe wao. Huwezi kwenda kupigana kwa mkweo. Hello. Kuna mtu mmoja ananielewa. Kwa hiyo watu wanapomwangalia Suleiman kwamba alioa kwa starehe, no. Alioa ili atanue hema. Sasa kuna mtu leo yuko kwenye Agano Jipya anataka kuoa kwa ufalme gani? Wanataka kuoa wanawake 7. Kwa utawala gani? Unataka wanawake wauane? Suleiman alikuwa na mashamba, alikuwa na maeneo, alikuwa na jengo. Ni mtu mmoja wapo alikuwa ni tajiri katika matajiri, ambaye leo tukisema shehena yake, ni mtu wa kwanza kwenye Biblia anaonekana nyumba yake na swimming pool. Kasome Biblia yako. Wanasema alipomaliza kujenga hekalu la Bwana na nyumbani kwake akajenga bahari. Bahari unaweza ukaijenga. Swimming pool, Biblia ilikuwa haijajua tu kama hii ni swimming pool. Walikuwa bado hawajajua kwenye kutafsiri. But it was a swimming pool. Hivi wake yeye alikuwa na wake 1000 na hakufa kwa pressure. Wewe jidanganye, una nyumba vyumba 4, uoe wanawake watatu tu, utanyooka. Bwana Yesu asifiwe. Watakupiga limbwata hiyo, utakula vitu havieleweki. Tajua hujui. Na siku hizi wanawake hawapambani wao kwa wao, wanakupambania wewe mwanaume. Pigwa limbwata, na hakunaga limbwata safi hata siku moja. Takula vitu vya ajabu hatuwezi kuvitaja, tuko live. Wanaume wenye wanawake wawili wawili, kwa sababu wanapambana, watakupiga madude, pigwa matukio. Mwenzangu, cha kufia haraka nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali tunaelewana watu wa Mungu. Sasa content yangu ilikuwa ni nini? Neno lisipoombewa kabla ya kusomwa linaweza likakuvuruga. Kaangalia, mbona kama Yakobo alitembea na wadada wa kazi. Unaanza kuvizia. Mbona Daudi alikuwa na yeye, unaanza kuvizia. Mbona walikuwa na wanawake wengi? Unaanza kuvizia. Mbona imeandikwa kunywa mvinyo? Unakuja unamwangalia, kuna mwanamke mmoja anaitwa nani, alidanganya. Alidanganya wapelelezi. Kadada kamoja kalikuwa kakahaba, Rahabu. Rahabu ambaye baadaye alikuja ukahaba wake ukafutwa. Unaona sasa na mimi kalidanganya wale wapelelezi wamekuja kufuata, wale watu waliokuja kuwafuata wapelelezi. Kawadanganya, kumbe kamewaficha dalili. Na ukasema bwana we, hata Rahabu alidanganya akasamehewa. Uongo nao suna. Wengine huko nje ya mji huko wanasema uongo suna. Na wewe unapiga uongo. Kwa maandiko usipojua namna ya kufasiri, namna ya kuyaombea uongozwe na Roho Mtakatifu, unaweza ukatranslate vibaya.